Usipokuwa makini, ndio mwanzo wa uharibifu wa ndoa yako.
If you're not careful and your destructions of your marriage, there are things you'll begin to do depending to the certificate of marriage, which it works is to destroy the marriage.
Kuna vitu utaanza kuvifanya kwa kutegemea cheti cha ndoa ambavyo kazi yake ni kuvunja ndoa. Makofi madogo yataongezeka tu wewe. Wewe nisikilize tu. Sema amen.
Say amen.
Kuna vitu unabadilika bila kujua umebadilika.
There are things you are changing without knowing that you have changed.
Ndani kukishabadilika,
If inside is already changed,
ukishapata ile cheti cha ndoa unasema sasa nina haki.
when you receive that certificate of marriage, then you are saying now, I have right.
Ndoa haishikiliwi na karatasi.
Marriage is not held by the paper.
Ndio maana kuna mwanaume anaweza kukwambia chukua kila kitu, mimi naenda.
That's why there is a man can tell you, take everything and I'm going, I'm leaving.
Sababu ndoa sio karatasi.
Because marriage is not a paper.
Ndoa ni mapenzi yako.
Marriage is your love.
Ndoa ni moyo wa upendo.
Marriage is the heart of love.
Ndoa ni upendano.
Marriage is loving each other.
Makaratasi yamezaliwa
Papers were born
kusuruhisha, yani jinsi ya kufanya mnapoachana.
to solve how to do when divorce.
Karatasi zinawekwa kwa kusudi la kusimamia kuachana kwenu, sio kuishi kwenu.
Papers are placed for the purpose to stand for your divorce, not for your living.
Cheti cha ndoa chochote
Any marriage certificate which is given out is not coming from the church.
kinachotolewa hakitoki kanisani. Kanisani kunakotoka ni baraka.
In church, what comes out is blessing.
Cheti cha ndoa kinatoka kwenye serikali
The certificate of marriage is coming from the government, showing that is of law.
kuonyesha ni cha kisheria, na sheria maana yake haiwezi kuwekwa mpaka kuna tatizo ambalo linategemewa kusolviwa huko mbele.
And the law means it cannot be put until there is problem which is expected to be solved ahead.
Sasa nina maana gani?
Now, what am I not to have a certificate of marriage?
Je, usiwe na cheti cha ndoa? Sina maana hiyo.
I don't have that meaning.
Nina maana hii, cheti cha ndoa kichukue kwa mujibu wa serikali, lakini ndoa yako haishikiliwi na hicho cheti.
I meant the certificate of marriage, take it according to the government. But that your marriage is not held by that certificate.
Ndoa yako inashikiliwa na upendo ulioanza nao.
Your marriage is held by the love which you have begun with.
Mahesabu yale yale uliotumia kukaa na mume wako, hata kama ni mlevi, hata kama ana mambo yake, lakini ulijitahidi kukaa naye wakati hamjafunga ndoa.
The same calculations which you have used to stay with your man, even if he's a drunkard, even if he has his own thing, but you have stayed with him while we are not yet married.
Hayo hayo endelea nayo.
The same things, keep on with them.
Useme sasa ukiniletea ujinga tu, karatasi,
And say now, if you give me any foolish, this here is the paper.
utabaki na karatasi mkononi.
You remain with your paper in your hand.
Chagua moja, unataka karatasi, unataka ndoa.
Choose one. You want a paper or you want a marriage?
Nauliza swali, unachagua ndoa karatasi?
I'm asking a question. Are you selecting a paper or a marriage?
Narudia tena, unachagua ndoa karatasi?
I am repeating. Are you selecting a paper or a marriage?
Ukitaka karatasi litakupa mgawanyo, ukitaka ndoa itakupa baraka za maisha na familia.
If you want a paper, it will give you division. If you want marriage, it will give you blessings of life of family.
Nini maana yake?
What does it mean?
Nataka moyo wako uhakikishe unashika ndoa, sio kwa karatasi.
I want your heart to make sure you are holding a marriage and not holding a marriage with a paper.
Ndio maana zile karatasi zinatolewa ngapi?
That those paper are given only two.
Zinachanwa katikati,
They are teared in the middle.
alafu unapewa ya kwako
And then you are giving use that.
kwamba bwana. Na kanisani watu tunasema tunajua hakuna kuachana, lakini mwenzako kichwa kikichanganyikiwa
And in church we say, we know there is no divorce here. But if you are fellow, your his head will be confused.
itakusaidia hii, na wewe itakusaidia hii.
This will help you. And you, it will help you.
Kwa lugha nyepesi, karatasi zimewekwa kwa ajili ya kuona tatizo mbele, lakini wewe ukipewa, moyo wako usiwe kwenye hilo karatasi,
In simple language, paper, they are put for looking for the problem ahead. But if you are given, let not your heart to be on that paper.
litakuharibu tabia yako,
It will destroy your behavior.
litakuharibu unyenyekevu wako, litakuharibu, litakuletea kiburi.
It will destroy your humble. It will give you pride.
Utabadilika bila kujua umebadilika.
You will change without knowing that you have